Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena jioni ya leo, karibu kwenye masomo yetu ya kanisa la saa 11. Mimi wako mtumishi Onderi na kukaribisha uweze kuandamana pamoja nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Lakini kama kawaida, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Basi tupiga magoti kwa ajili ya kupata nini? Ombi. Baba na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, nimekuja kwako jioni ya leo tukiliitia jina lako. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Asante kwa kumtoa Kristo Yesu kufa kwa ajili yetu, akatoa uzima wake kusudi atupatanishe. Na asante kwa sababu kupitia kwa Kristo tunapata njia moja kwa moja inayotuleta hadi kwako. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumejikua katika dhambi kwa kuwaza, kunena na hata kutenda vibaya, ili kwamba tuweze kuwa na kibali machoni pako. Mapenzi yako yatimizwe. Endelea kubariki mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11 kwa kusudi na lengo la kujua yaliyo mapenzi yako. Tunapojifunza mambo haya ya uzima na kweli hizi za wakati huu, tunaomba Baba, jina lako lizidi kuinuliwa na uzidi kupokea utukufu na sifa. Mapenzi yako yatimizwe. Roho wako Mtakatifu awe ni mwalimu wetu na kiongozi wetu, malaika wako watakatifu wakituhudumia kila mtu mmoja mmoja. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Basi somo letu jioni ya leo tunaenda kuangazia Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Mauti ya nani? Ya mwenye dhambi. Maandiko matakatifu husema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Kitabu ni kile cha Warumi 6, Warumi 6, Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Basi maandiko matakatifu husema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na sio mauti tu, lakini mauti ya milele. Najua kuna yale mauti ambayo, haya mauti ya kawaida ambapo kuna tumaini la ufufuo. Mauti haya ya kawaida ni kwamba wanaolala katika Kristo, wanaopumzika wakiwa wanamwamini Kristo, yaani haya mauti yanafananishwa ni sawa sawa na kwamba ni nini? Ni kupumzika tu, kwa maana saa yaja. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Yohana Injili 5 kuanzia 20 ngapi? 20, Yohana Injili, John chapter 5, tuanzie kule 25. Yohana 5 tuanzie 25. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiayo watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo na uzima, au kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ndiposa kuna ufufuo wa kwanza na kuna ule ufufuo wa nini? Wa pili. Watakaoshiriki kwenye ufufuo wa kwanza ni kwamba walikuwa wamelala kifo cha kufanya nini? Yaani ya aina ya nini? Ya usingizi. Kifo ni sawasawa na usingizi wa kawaida kwa mujibu wa nini? Wa maandiko matakatifu. Sasa unakuja kugundua kwamba wale ambao watakufa mauti ya pili, mauti ya pili ni nini? Hakuna tumaini la ufufuo. Watenda dhambi hatimaye watakaofanya nini? Potea. Hao wanafanywaje? Yaani watakufa kifo ambacho hakuna kufufuliwa tena. Na hiyo ni baada kwamba wamefanya nini? Wamethibitishiwa hali yao, maisha yao jinsi yalivyokuwa. Sasa watakapoangamizwa pamoja na shetani, hakutakuwa tena na kufufuliwa kwao. Si kama hapo imeingia vizuri kabisa, tuweze kutofautisha katika hali hizo. Basi Warumi 6:23 imeweka wazi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ni nini? Uasi wa sheria. Ni uasi wa sheria. Barua ya kwanza wa Yohana, Yohana 3:4. Kama Kristo alilipa deni hilo, ni namna gani Kristo alikufa mauti ya milele? Kama Kristo alilipa deni hilo, ni namna gani alikufa mauti ya milele? Yaani hapa cha msingi, mtazamaji, tuweze kuenda kwa utaratibu. Sikiliza hapa, Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na siyo mauti tu usingizi, siyo mauti ile ya kwamba kuna tumaini la ufufuo, bali ni mauti ya nini? Ya milele. Kwa sababu tunakuja kuona kwamba bali karama ya nini? Hebu turudie hapo iweze kutoka vizuri. Ile Warumi, tuirudie Warumi hapo 6, Romans chapter 6 verse 23. Warumi 6:23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Alafu ameendelea kwamba katika Kristo Yesu Bwana wetu. Uzima huu wa milele tunaupata kupitia kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa kwamba kumbe uzima wa milele ni kinyume cha nini? Mauti ya milele. Haya yote yani ni kama mashariki na nini na magharibi. Uzima wa milele, mauti ya milele. Basi kama mshahara wa dhambi ni nini? Kama mshahara wa dhambi ni mauti na mauti ya milele. Haya, karama ya Mungu ni nini? The gift of God ni nini? Is eternal life. Ikimaanisha kwamba ikiwa hautatunukiwa mauti ya milele, utatunukiwa uzima wa milele. Basi inakuja kwamba kama Kristo alilipa deni hilo, deni lipi? Kwamba mauti ya mwenye dhambi alilipa bei, mauti ambayo mimi ningeshiriki, ambayo wewe ungeshiriki, mauti ya nini? Ya milele. Tutakuja kuona tunapoendelea kusoma hapa, tutakuja kuona ni kwa nini, ni kwa namna gani mambo haya yanakuja hapa. Ni namna gani Kristo alikufa mauti ya milele? Ndilo swali la msingi, yaani hilo liweze lipigie mstari. Ni namna gani Kristo alikufa mauti ya milele? Na ukumbuke kwamba katika mauti ya milele hakuna tumaini la ufufuo, hakuna kufufuka, yaani ni mauti ya milele. Je, fundisho la Utatu Mtakatifu linatoa upatanisho kwa njia aina yoyote ya mauti ya milele? Ni swali, ni namna gani fundisho la Utatu Mtakatifu linatoa upatanisho kwa njia ya aina yoyote ya mauti ya milele? Ni kitu gani kimetolewa kwa ajili ya kutupatanisha? Mbadala wa mauti yetu ni nini kimetolewa? Ni namna gani amebeba mauti yetu? Baadhi ya wapinzani wa Utatu Mtakatifu wanafundisha kwamba Kristo alikufa mauti ya wadhambi kwa ajili yao. Ni kweli alikufa mauti ya nini? Wadhambi kwa ajili yao. Vile vile unajua kwamba alikufa kwa ajili yako na alikufa kwa ajili yangu. Basi lakini fundisho lao hukana kafara ya upatanisho kama tu kwa hakika linavyofanya fundisho la Utatu Mtakatifu lenyewe. Uliwahi jua kuna jambo la muhimu katika suala hili, kwamba kwa kukumbatia fundisho la Utatu Mtakatifu bila shaka moja kwa moja unikukana kafara ya nini? Ya upatanisho. Hapo tutaendelea hapo kwamba kwa nini, ni kwa nini ama ni kwa njia gani? Kwa sababu walimu kama hawa kwa utimilifu hawafahamu uungu na kazi ya kila mshirika wa uungu. Yaani kutofahamu uungu, swala la uungu vema ni hatari, ni jambo ambalo ni la hatari. Tuanze na Ezekieli 18:4. Ezekiel chapter 18 verse 4. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Ezekieli 18:4. Ezekieli 18:4. Ezekiel chapter 18 verse 4. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Kwa Kiingereza, behold, All souls are mine. As the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sinneth, it shall die. The soul that sinneth, it shall die. Yaani hapa tena vizuri kwamba wakati mwingine jina roho inatafsiriwa kama nini? Kama soul. Lakini pia ukiangalia hapo kwamba the soul that sinneth it shall die, yaani nafsi itendayo dhambi itakufa. Ni hakikisho ya yale maneno ambayo baadaye yako kule katika kitabu cha Rumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Yaani hata tukirejea kule Mwanzo 3:4, Genesis chapter 3 verse 4. Shetani alimwambia nini Hawa katika bustani ya Eden? Hebu turudi kule Mwanzo 3:4, Genesis chapter 3 verse 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. And the serpent said unto the woman, you shall not surely die. Hamtakufa. Kwa sababu ukiangalia hapo 3:3 alikuwa amesema kwamba 3:3 3:3 alikuwa amesema kwamba lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Kwa hivyo shauri la Mungu lilikuwa ni kwamba mtakapoyala mtakufa. Lakini shetani hapo anasema kwamba hakika hakika hamtakufa. Mungu anaposema ndiyo, shetani anabadilisha anasema hapana, yani kinyume. Ukweli, uongo. Basi na tuendelee kwamba ni hapo kwamba roho itendayo dhambi ama nafsi itendayo dhambi hakika itakufa. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Roho ile itendayo dhambi, hiyo sasa ni maandiko ya awali, ukurasa wa 218. Roho itendayo dhambi itakufa mauti ya milele, mauti ambayo hakutakuwepo na tumaini la ufufuo. Na hapo ndipo hasira ya Mungu itakuwa imepozwa. Yaani kwamba kitakachokuwa kimepoza hasira ya Mungu ni mauti ya milele ya wenye dhambi, ya mwenye dhambi. Nasikiliza kwa kifupi hapa. Lengo letu, lengo la mafundisho ya kanisa la saa 11 ni kwamba mtu wa Mungu unayetafuta, uliye na kiu ya kufika mbinguni, ukome kutenda dhambi. Yaani kwamba hilo tunalolizungumzia hapa sio jambo ambalo haliwezekani, ni jambo ambalo linawezekana. Isingalikuwa hivyo, hatungekuwa na Biblia, hatungekuwa na maandiko kama vile fungu la Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote kupitia kwa nani? Kwake nani huyo? Kristo anitiaye nguvu. Yaani mambo yote ikiwemo ni pamoja na kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Hata ukienda kile kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 5 verse 18, verse 48, Mathayo 5:48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu, yaani wakamilifu, tukamilike, wasio na ila, wasio na dhambi, mtakuwa tutakamilika, tutakamilishwa. Yaani kwamba Kristo afanyike ndani yetu, tutakamilishwa kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hili ni jambo ambalo linawezekana kabisa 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 kabisa. Petero wa kwanza Petero wa kwanza 1:16. Petero wa kwanza 1:16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Imeandikwa tutakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hakuna atakayeweza kuingia mbinguni na dhambi. Lazima tuwe na ushindi, na ndilo pambano ambalo tunahusika. Pambano kati ya Kristo na malaika zake, Shetani na jeshi lake, wale malaika aliyeanguka nao kutoka mbinguni. Sisi ambao ni wanadamu tunang'ang'aniwa, tuko kwenye uwanja wa mang'ang'anio, tunang'ang'aniwa. Na sisi ndio tunafanya maamuzi ni upande gani tunaangukia. Mungu hawezi akatulazimisha tuingie kwa upande wake. Ndiyo maana tunaambiwa katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni Deuteronomy. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati. Sura ya 30, Deuteronomy chapter 30 verse 19. 30 aya yake ni ya 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Yaani hata mimi na wewe tumewekewa mbele yetu chaguo hizi mbili, uzima na mauti, baraka na laana. Baraka na nini? Na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Yaani anatusii tuchague uzima. Tuchague nini? Uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako. Tunapochagua uzima tunakuwa hai sisi na uzao wetu. Na uzima huu ambao tunafaa kuchagua ni nini? Yohana Injili 14:6. Mimi ndimi. Yohana Injili, John chapter 14 verse 6. Yohana 16, Yohana 16, 14:6, 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Uzima ni Kristo. Yaani kwa lugha nyingine, tupokee Kristo, tumpokee Kristo katika maisha yetu, tutakuwa na uzima. Na tunampokeaje? Kwa njia ya Roho Mtakatifu, uzima wake aliyoutoa kama nini? Kafara kwetu. Aliutoa wapi? Ibrania 9. Angalia Ibrania 9. Kitabu cha Ibrania 9. Waibrania 9:14. Waibrania 9:14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Alitoa damu yake kwa njia gani? Kwa njia ya Roho wa milele, yaani uzima wake. Roho wa milele, uzima wake. Mbona tunasema kwamba Roho wa milele ni uzima wake? Tuende kitabu kinaitwa Manuscript Releases, volume yake ni ya 14, ukurasa wa 23, aya ya 3. Aya ya 3. Cumbered with humanity, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo angekuwa kila mahali mwenyewe. Ilikuwa ni kwa faida yao kwamba awaache aende kwa Baba yake, Na akamtume Roho Mtakatifu ambaye angekuwa mrithi wa ulimwengu. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Na kufanya nini? Na kujitegemea. Haya, hapo kuna uhusiano wa Roho Mtakatifu na nani? Na Kristo. Yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na kufanya nini? Na kujitegemea. Haya, zaidi ya hapo anaeleza nini Roho Mtakatifu? Hebu sikiliza hapo tena, Roho Mtakatifu inavyohusiana na uzima wa Kristo. Kitabu kinaitwa Review and Herald. Review and Herald, maandiko ya Dada White, Review and Herald, mwaka 1904, 1904, 1904, Review and Herald 1904, Review and Herald 1904, 1904, 1904, mwaka 1904, Review and Herald mwaka 1904. Aha, Mei 19, Mei 19, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa ni wa sura ni ya 1315, 1315, ukurasa ni wa 42, aya yake tuanzie ya kwanza. Kristo aliahidi kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Nafsi ya nini? Nafsi ya uzima wake. Kwa Roho wake Kristo anatuma mvuto na nguvu inayoondoa ama iondoayo dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu zawadi ya juu. Mbingu zilitoa zawadi ya juu kabisa ambayo ingeweza kutolewa. Mwokozi aliangalia kwa ulimwengu akaona kwamba ilikuwa na nini? Ilikuwa kwenye giza kubwa, na akaona kwamba hakukuwa na tumaini kwa wanadamu. Kwa sababu gani? Nguvu, because there was power in the divine nature, kwa sababu ilikuwa na nguvu katika asili ya kiungu kuweza kupigana na nguvu za giza. Ndiposa anasema kwenye aya 3, Roho alitolewa, the Spirit was given as a regenerating agent. Roho ilitolewa kama wakala, alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Isingekuwa na nini? Na maana yoyote. Sin could be resisted and overcome only through the might agents of the third person of the Godhead. Dhambi ingezuiliwa na kushindwa tu kwa njia ama kupitia kwa wakala wa nafsi ya tatu katika uungu, ambaye angekuja na mvuto wa nguvu za kimungu. It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by the world's Redeemer. It is by the Spirit that the heart is made pure. Ni kupitia ama ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa upya ama unatakaswa. Through the Spirit, the believer becomes a partaker of the divine nature. Kwa njia ya Roho, muumini huwa mshirika wa asili ya uungu. Christ has given his Spirit. Kristo ametoa Roho wake as a divine power to overcome all hereditary and cultivated tendencies to evil. Ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu ambayo itaweza kushinda nguvu zote za nini na Na huruka zote za uovu, na kufanya nini? Na kuweka tabia yake kwa kanisa lake. Hapo nizungumze nini sasa? Kumbuka kwamba tumesoma hapa ya kwamba roho itendayo dhambi itakufa, mauti ambayo hakutakuwepo na tumaini la ufufuo, na hapo ndipo hasira ya Mungu itakuwa imepozwa. Tulikuwa tumeangalia hapa kwamba tunahitaji uzima wa nini? Wa milele. Tumepokea uzima huo kwa njia ya Kristo. Mauti ya mwenye dhambi inahusianaje na fundisho la Utatu Mtakatifu? Kuna uhusiano gani kati ya Utatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi? Fundisho hilo linaathiri kivipi mauti ya mwenye dhambi? Tunaendelea hapa. Nimeweka msingi hapo ili kwamba iweze kujulikana ni jinsi gani hili fundisho limeweza kuathiri mauti ya mwenye dhambi, ama linahusianaje na mauti ya mwenye dhambi. Kama hasira ya Mungu haitapozwa mpaka mdhambi ambaye hajafanya toba amekufa mauti ya milele, mauti ambayo hakutakuwepo na tumaini la ufufuo. Hili lina nini cha kusema juu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi ambayo upatanisho haukidhi kwa kafara iwayo yote ya milele ya mauti ya milele? Fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba Kristo alikuja kaishi duniani kwa miaka 30 na ngapi na moja, alikaa siku 3 kaburini, akafufuka, akabaki hapa siku zingine 40 na akabadilishwa kwenda mbinguni ili kurejeshwa ama kutukuzwa katika utukufu wake wa awali. Ni namna gani hiyo inahusisha mfanano wowote wa mauti ya milele kwa mshahara wa dhambi za mwanadamu ambazo hazijatubiwa? Swali hilo naamini kwamba liko sahihi kabisa na limeeleweka, kwamba wengi wanaamini na kutafsiri kwamba Kristo alikuja ulimwenguni akaishi, akamaliza shughuli yake, akaangikwa kule msalabani, na baada ya hapo akaingia kama akawekwa wapi? Kule kaburini. Siku ya tatu akafufuka, alafu akakaa kwa siku ngapi? 40. Na kisha akafanya nini? Akapaa mbinguni, akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Ni swali ni hili, ni namna gani aina yoyote ya mauti ya milele yamedhihirishwa katika hali hiyo? Ndilo swali la msingi. Hebu sikiliza hapo. Kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu, wengi wanaamini hivyo kwamba alivyokuja huku akamaliza shughuli yake mwaka 31 AD, yani baada ya Kristo, alafu kule msalabani siku 3 kaburini, akafufuka, akafaa, akakaa kwa siku 40, akapaa mbinguni, akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Swali ni namna gani yoyote ambayo imedhihirisha mauti ya milele katika hali hiyo? Ili kwamba hasira ya Mungu iweze kupozwa, lazima kuwe na mauti ya milele ya mdhambi. Ni namna gani basi Kristo alilipa deni hilo? Ndilo swali la msingi ambalo linahitaji majibu. Hii ndiyo shida ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Unajua hiyo? Ndiyo hiyo shida ya nini? Ya Utatu Mtakatifu. Hii ndiyo hasa kwa nini waasisi wote wa Kiadventista walifundisha kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lilienda kinyume na upatanisho. Ilienda kinyume na nini? Na upatanisho. Na waliamini hivyo. Bila aina fulani ya mauti ya milele kwa ajili ya dhambi kwa upande wa muhusia wa agano la milele. Msia ni anayetoa hosia.
Na musia katika context hii tunazungumzia Kristo. Kulikuwa na agano baina ya wawili, baba na mwanawe. Agano hili lilihitaji kwamba mauti ya aliyelifanya yawepo. Utakaposoma kile kitabu cha Ibrania 9:16 na 17, yaani kwamba aliyelifanya agano hilo lazima mauti yake yawepo milele kwa namna fulani. Ila si hata unajua kwamba leo hii mwana wa Mungu yuaishi akiwa na ile asili ya nini? Ya ubinadamu, akiwa na alama za misumari, ako mkono wa kuume wa baba yake mbinguni. Basi ni namna gani mauti ya milele yanaibuka hapo? Hebu sikiliza hapo kwamba bila aina yoyote, aina fulani ya mauti ya milele kwa ajili ya dhambi kwa upande wa msia wa agano la milele, hakujapata kuwepo upatanisho kwa ajili ya dhambi, na huduma ya patakatifu haijakamilika, kwa sababu lengo la hema takatifu ni upatanisho, kusafisha ama kutakasa kutokana na nini? Na dhambi. Yaani hiyo ndiyo imekuwa shida kubwa. Mungu afanyeje akamuokoa mwanadamu huyu ambaye alikuwa ameumbwa kwa mfano wake? Basi mpango uliwekwa na kusudi lake ni kufanya nini? Kumtenganisha kutoka ama kutokana na maisha yake ya dhambi. Najua ni sawasawa na vile kwamba kuna unapatikana katika hali ambayo ni ya kwa Kizungu ama Kiingereza wanasema ni dilema. Utafanyaje umsaidie huyu mwanadamu? Utafanyaje? Basi ndiyo ilimkabili Mungu hapo kwamba afanyaje? Mpango wa ukombozi ukawekwa. Aokoleweje? Wafundishwe kwa njia ya nini? Hema takatifu, sanctuary, ili waweze kuelewa mpango wa ukombozi. Na shida kubwa ni nini hapo? Ni dhambi, ni maisha ya dhambi. Tunafundishwa jinsi ambavyo Mungu anatusaidia tuweze kushinda nini? Dhambi. Na njia ni Kristo. Ndiposa kale pale kwenye hema takatifu, yani kila kitu kinamfunua ama kinarejelea nani? Kristo Yesu, mwana kondoo aichukuaye dhambi za ulimwengu. Kama ni mikate kule unakuja kuona mikate kumi na mingapi? 12, 6 upande mmoja na 6 upande mwingine. Naye kwamba katika ile Yohana 6:35, 6:51, yeye ndiye mkate wa nini? Wa uzima. Yaani mambo yote yalikuwa yanamrejelea nani? Kristo, mwana wa Mungu. Basi hapa tunakuja kuona kwamba upatanisho na hema takatifu utakuja kugundua kwamba vimetoweka. Na mnyima Mungu aliona kitabu cha Upward Look ukurasa 152. Upward Look ukurasa 150 na ngapi? Na mbili. Katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. Hiyo ni Upward Look ukurasa wa 152, aya yake ni ya 5. Sikiliza hapa, mtu wa Mungu unayetaka kuokolewa, mambo haya ni mambo muhimu kabisa, na kama hujafahamu masuala haya, basi haujajua ubaya wa Utatu Mtakatifu. Unaweza ukapiga kelele usiku na mchana bila kulala, ukazunguka kutoka pande moja ya ulimwengu hadi nyingine, lakini kama haujafahamu mambo haya, basi haujatambua ubaya wa Utatu Mtakatifu, na shetani atakuwa na kucheka tu. Ni namna gani Hema takatifu imeondoka ama imetoweka, ni namna gani upatanisho umetoweka? Hayo mawili yametoweka, hema takatifu na upatanisho, vyote vimetoweka, yaani kwa njia ya Utatu Mtakatifu. Upatanisho umeondokaje sasa? Umetowekaje? Ni nini ama ni kipi kinachotupatanisha? Ambaye alikuwa ni muhusia aliyelifanya agano. Hebu tukatembea kitabu cha Ibrania. Kitabu ni kile cha Ibrania, Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9 16 na 17. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Muhusia ama testator ni anaye husika kwenye nini? Agano, ama anayeandika wosia. Sasa aliyeandika wosia ni nani? Ni Kristo. Kabla ya jambo lolote, kabla hata ya uumbaji kufanyika, shauri la amani lilikuwa kati ya hawa wawili. Kwa mfano, nisome kitabu kinaitwa The Faith I Live By, FLB. The Faith I Live By, ukurasa wa 76. FLB ukurasa wa 76. Kichwa hapo anasema Savior from Eternity, Mwokozi kutoka ama tangu milele. Tangu milele. Yaani hata tukisoma Waefeso 1:3 na 4, Paulo mtumishi Paulo anasema haya yafuatayo: Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Acha nisome kwa Kiswahili hapa. Waefeso 1:3-4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Katika nini? Katika pendo. Yaani tulichaguliwa, nilichaguliwa, ulichaguliwa katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu na wasio na hatia mbele zake kama pendo. We are chosen. Yeyote yule. Ndi maana kwamba mbingu zinajua watakaookolewa. Yaani hesabu yako usidhani kwamba haijulikani mbinguni. Unajulikana kama utaokolewa, kama utapotea. Na hiyo ni siri ya Mungu. Sasa kila ambacho tumeachiwa sisi ni kudhihirisha ni watu wa aina gani. Je, kama ni wa kupotea, inamaanisha tutadhihirisha kwamba hakika. Ndio maana kwamba baadaye kila mmoja atakuja kukiri ya kwamba hakika hukumu zako ni za haki. Tumechaguliwa kabla ya kuwekwa nini? Misingi. Ilijulikana tangu mwanzo hadi mwisho kwamba mimi au wewe tutaweza kuwa washindi, tutakuwa watakatifu, ila tunathibitisha katika maisha haya. Basi sasa tunasoma hapa kwamba kutokana na kile kitabu cha The Faith I Live By, ukurasa wa sura ya 70, ukurasa wa 76, nasema ya kwamba Sema ya kwamba naam, ukurasa wa 77, 76 aya 3. As the divine sufferer hung upon the cross, angels gathered about him as they looked upon him and heard his cry. Yaani vile mtesekaji wa kimungu alivyoning'inia kule msalabani, malaika walimzunguka na walikuwa wanamwangalia na walikuwa wamesikia kilio chake, wakauliza with intense emotion, kwa hali ya juu sana, ya mshike mshike ya juu sana, ama hisia za juu sana, will not the Lord Jehovah save him? Je, Bwana Yehova hatamuokoa? Ndivyo malaika walijiuliza. Then were the words spoken, ndipo maneno yalipozungumzwa, the Lord hath sworn and he will not repent. Bwana ameapa na hawezi fanya nini? Batili, hawezi akajuta ama hawezi akaregeza yodi hata moja. Father and Son are pledged to fulfill the terms of the everlasting covenant. Baba na mwana waliapa kutimiza matakwa ya agano la milele. God so loved the world that he gave his only begotten Son, so whoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Hiyo ni imenukuliwa kitabu cha Yohana Injili 3:16. Haya, pointi ndio hii. Christ was not alone in making his great sacrifice. Kristo hakuwa peke yake kufanya hii kafara kuu. It was the fulfillment of the covenant made between him and his Father before the foundation of the world was laid. Ilikuwa ni utimilizo wa agano lililokuwa limefanywa kati yake na baba yake kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. With clasped hands they had entered into the solemn pledge that Christ could become the surety for the human race if they were overcome by certain sophistry. Yaani ilikuwa ni mapatano ya kwamba Kristo angeingia kwenye viatu za nani ama vya nani? Vya mwanadamu, iwapo huyu mwanadamu angeanguka kutokana na majaribu ya nani? Ya shetani. Basi nikuje hivi. Nimesema kauli ya kwanza hapo juu tuliposoma Upward Look ukurasa wa 152 aya 5. Ikiwa haujaweza kufahamu jinsi gani hema takatifu imetoweka, vile vile upatanisho ni jinsi gani umetoweka, basi ndugu yangu, kaka yangu, bado haujaweza kufahamu ubaya wa Utatu Mtakatifu, na hili ni sharti uweze kulifahamua ama kuling'amua ni namna gani Utatu Mtakatifu umeondoa hema takatifu na upatanisho. Tumesoma hapo Ibrania 9:16-17, aliyelifanya agano hilo walikuwa ni nani? Baba na mwanawe. Lazima mauti ya aliyelifanya yawepo, yadumu milele, ili kwamba agano hilo liweze kuwa na nguvu. Yaani linakuwaje na nguvu? Ni kwamba nitaingia kwenye viatu za huyu mwenye dhambi. Tatu Mtakatifu na mauti ya mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni nani? Mimi na nani? Na wewe. Basi ni namna gani amechukua mauti yetu, na mauti yetu ilikuwa ni mauti ya milele. The soul that sins must die. Nafsi itendayo dhambi ama roho itendayo dhambi lazima ifanye nini? Ife. Na inakufaje? Milele. Mbona basi tuko na tumaini? Tuko na tumaini kupitia kwa nani? Kwa Kristo, kwa sababu amekufa mauti iliyokuwa yetu, kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Hiyo utasoma Desire of Ages page 25 paragraph 2. Tunakuja kuona hapa ya kwamba Upatanisho umeondoka kwa namna gani? Namna hii. Turudi sasa kule kwa kitabu cha naitwa ni kule kule tulikuwa Review and Herald, Review and Herald, Review and Herald. Kuna jambo moja ningependa kutoa kule iweze kusaidia watu wa Mungu tuweze kujifunza jambo fulani hapo. Review and Herald, Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, hasa aya yake ni ya 3. Mei 19 mwaka 1904. Aha. Nasema hivi, nianze na aya ya kwanza. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu mfariji, who was to take his place, ambaye angechukua nafasi yake. This comforter is the Holy Spirit. Huyu mfariji ni nani? Ni Roho Mtakatifu. The soul of his life, nafsi ya uzima wake. The efficacy of his church, the light and life of the world, mwanga na uzima wa ulimwengu. With his spirit, Christ sends a reconciling influence and a power that takes away sin. Koma hapo kwanza. A reconciling influence and a power that takes away sin with his spirit. Akitumia Roho wake anatuma mvuto na nguvu iondoayo dhambi. Kumbuka, kinachotutenganisha na dhambi, kinachotutenganisha na Mungu ni nini? Isaya anatuambia 59:1. Isaya chapter 59 verse 1 na 2. Kinachotutenga na Mungu wetu ni dhambi. Sasa tunapatanishwaje na Mungu? Lazima njia iandaliwe ili kwamba dhambi iondolewe katika maisha yetu, na kusudi ili kwamba tufanye nini? Tupatanishwe na Mungu wetu. Na hii ni kwa njia ya Kristo. Ni nini amekifanya kusudi tuweze dhambi ziondolewe kwetu? Kuna kitu amekifanya hapo, ndiyo kwamba amesema hivi. Amesema kwamba mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Kwa hivyo ametoa nafsi ya uzima wake, na nafsi ya uzima wake ndiyo hiyo kwamba is an influence and a power that takes away sin. How do we get, tunapataje mvuto huu ama tunapataje nguvu hii? Amesema kwamba, nasema hivi katika aya ya pili, katika zawadi ya Roho Yesu alitoa kwa mwanadamu zawadi ya juu ambazo mbingu zingeweza kutoa. Mwokozi aliangalia kwa mwanadamu na akaona kwamba alikuwa chini ya mvuto mkali na nguvu za mfalme wa ulimwengu, na akaona kwamba hakukuwa na tumaini kwa wanadamu. Kwa sababu gani? Kulikuwa na nguvu ya katika asili ya kimungu ambayo ingeweza kupingana na nguvu za shetani. Aya ya tatu ndiyo hapo sasa imekuja kwamba the Spirit was given as a regenerating agent. Roho alitolewa kama wakala anayeuhuisha, na bila huyu kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. Dhambi, sin, could be resisted and overcome only through the mighty agents of the third person of the Godhead, who could come with no modified image, but in the fullness of divine power. It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by the world's Redeemer. Nguvu ya uovu ingezuiliwa na kushindwa tu na nafsi ya tatu katika uungu.
Nafsi ya tatu katika uungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nini? Ni uzima wa Kristo. Uzima wa Kristo, Roho Mtakatifu ni nani? Tulisoma kule Review and Herald, Manuscript Releases, ikisema hivi. Angasikiliza vizuri sana. 14 MR 23 paragraph 3, clear definition. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo hangekuwa kila mahali mwenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa faida yao awaache aende kwa Baba yake, amtume Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake katika ulimwengu huu. The Holy Spirit, Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa. Kuvulishwa ni sawasawa na kutengwa kutoka kwa ubinadamu wake na akijitegemea. Unaona sasa hapo, akiwa amevulishwa ubinadamu na kufanya nini? Na kujitegemea. Unajua haya mambo yatahitaji unyenyekevu, utulivu wa akili na ile hali ya kutaka kujua, ndipo utaweza kufikia uelewa wa mambo haya ambayo yako rahisi kabisa ikiwa umekuja na roho ya kutaka kujua. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa mfano kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu, ukisoma hiyo nukuu, akiwa amezingwa, cumbered with humanity, hangekuwa kila mahali mwenyewe. Kabla ya kuzingwa inamaanisha kwamba kabla hajaja ulimwenguni katika mwili, inamaanisha kwamba, inamaanishaje? Kuna jambo ambalo limefanyika ili kwamba aweze kuja katika mwili, sifa zake lazima zingezingwa. Zinazingwaje? Yaani ndio inakuja kuambia kwamba Kristo mwana wa Mungu hakukuja hapo ulimwenguni na zile sifa zinazofanyiza Mungu. Sifa zipi? Kuwa kila mahali, kujua yote na mwenye nguvu. Tunajuaje? Anapokuwa hapo ulimwenguni alisema kwamba hata yeye siku ya kuja hakuwa anaifahamu. Aliambia wanafunzi wake hivi. Itakuonyesha kwamba kuna sifa ambayo alikuwa amefanya nini? Ameivua kule katika ya matakatifu. Lakini kabla ya yeye kuja hapa angekuwa kila mahali, kinyume na ilivyo leo hii. Leo hii akiwa mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Baba yake, ni mwanadamu aliyetukuzwa. Kumbuka Timotheo wa kwanza 2:5, mwanadamu nani? Yesu Kristo, kaka yetu mkubwa, ambaye haoni haya kuitwa ama kutuita ndugu zake. Ubinadamu uliotukuzwa umeasilishwa kwenye uungu. Hiyo ni jambo la kwanza hapo tunaliangalia. Hapo hapo tunakuja kuona ya kwamba katika hali hiyo, kwa hivyo kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu, kuzingwa maana yake kwamba zile sifa zimezingwaje? Ni namna gani zile sifa zimezingwa? Hajakuja na zile three omnis. Yaani kwa lugha nyingine ama lugha rahisi, alizivua ama alizitenga kutokana na ama kutoka kwa umbo lake la kiroho. Kumbuka kwamba alikuwa yuna namna ya Mungu. Ukisoma kile Wafilipi 2:5-8, alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona sio kitu cha kushikamana nacho. Yaani kwamba vile Baba alivyo leo ndivyo Kristo naye alikuwa katika hilo umbo la kiroho, na angekuwa kila mahali ama ako kila mahali kwa njia ya Roho wake, ndivyo Kristo naye alikuwa. Lakini kutokana na kwamba mpango wa ukombozi uweze kutimilia vile ambavyo ilikuwa imekusudiwa kwa mujibu wa kile kitabu cha Ibrania 9:16-17, kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Tutakuja kuangalia hapo ile somo lingine. Kitabu kinaitwa Manuscript Releases Volume 12 page 49 paragraph 1. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Alipokuja sasa hapo ulimwenguni, yani anapozaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango Kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Kwa hivyo hapa tunakuja kuona kwamba katika hali hiyo ni nini kimejiri sasa? Upatanisho, kumbuka tunaangalia hapo upatanisho ni jinsi gani umetoweka. Roho Mtakatifu uzima wake ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa ubinadamu na akijitegemea. Sasa kwamba tulivyomuona ama alivyokuwa hapa ulimwenguni na wanafunzi wake katika hali hiyo, alikuja katika alidhihirishwa, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Timotheo wa kwanza 3:16, siri ya utauwa. Alidhihirishwa katika nini? Katika mwili. Hiyo hali ya kudhihirishwa katika mwili ndiyo maana hata wengi hawakuweza kumwamini kwamba huyu alikuwa ni Mungu ambaye amedhihirishwa katika mwili. Uungu wake basi ulifanyikaje? Kile ambacho Biblia na roho ya unabii kinadhihirisha, kusoma kitabu kinaitwa Bible Echo, October 12, 1896, paragraph 1. Wakati ulipotimia aliweka kando uungu wake akaja katika ubinadamu ama katika mwili. He came in the garb of humanity. Umesikiza hapo? Aliweka kando nini? Uungu wake, yani zile sifa. Haya, pamoja na nini? Umbo ama ule mwili wake wa kiroho. Alikuwa na umbo, ule mwili wake wa kiroho kueleza kiurahisi kwamba aliuvunja mwili wake wa kiroho kwenye hema takatifu ya mbinguni. La sivyo, mwili wake wa kiroho, kwa sababu alikuwa na mwili wa kiroho, ulienda wapi? Hayo ndiyo aina ya mauti ya nini? Ya milele. Alivunja mwili wake wa kiroho, akaweka chini ama akaachilia nini? Uzima wake. Na uzima wake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Na anauachaje? Si kwamba ameiacha tu hivyo kwa hewa tu hivyo, yaani amekabidhi mikononi mwa nani? Mwa Baba yake. Ndiposa anapotoa ahadi kwamba naenda kwa Baba yangu ni muombe, naye atawapa msaidizi mwingine. Mbona anaenda kumuomba? Alishaachilia uzima wake, akavunjavunja mwili wake kwenye hema takatifu. Na ndiyo utakuja kusoma kama unataka kuelewa vizuri. Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:24. Anawaambia wanafunzi wake ya kwamba leni mkate huu ni mwili wangu uliovunjwa. Kwa Kizungu inasema vizuri sana, King James Version, this is my body which is broken, mwili wangu uliovunjwa, uliovunjwa. Na hapo utakuja kugundua kwamba hakika hakuwa anazungumzia mwili wake ule wa msalabani. Kwa maana gani? Mwili wa msalabani haukuwa umevunjwa vunjwa kwa namna fulani. Ni kwa nini tuna ule mkate wenye meza ya Bwana unafanyaje? Unavunjwa vunjwa. Yaani ni ashirio ya mwili wake wa kiroho aliyovunja mwenyewe. Wapi? Bila kulazimishwa, kwa hiari, out of love, kwenye hema takatifu. Ndiyo ishara ya mwili tunaoshiriki kwenye meza ya Bwana. Hatushiriki mwili ule wa Kalvari, bali tunashiriki mwili wa nini? Wa kiroho. Damu yake tunayoinywa ni nini? Roho Mtakatifu ndiyo inatutia uzima. Yaani unapopokea Roho Mtakatifu unaanza kwamba umeanza kuishi maisha ama uzima wa nini? Wa milele. Unaacha kutenda dhambi. Unadhani kwa nini bado tunaishi maisha ya dhambi? Ni kwa sababu hatujamruhusu Yesu aingie ndani yetu. Na anaingiaje ndani yetu? Tumuulize Mtume Paulo, Wagalatia 4:6. Baba amemtuma Roho wa mwanaye ndani yenu aliaye Aba, yani Baba. Kristo ako ndani yetu, na ako ndani yetu Usidhani kwamba anayekuwa ndani yetu ni yule ambaye ako na alama za misumari, ubinadamu uliotukuzwa. Hawezi kuwa kila mahali wakati mmoja. Anakujaje kwetu? Ni kwa njia ya Roho wake, ule uzima wake aliyoutoa kwa ajili yetu, ndivyo anakuja kwetu. Kwa hivyo nakuja kugundua kwamba upatanisho umetoweka, na hata nikiishia hapa katika nukuu hii Upward Look 152 aya ya 5, hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka. Kwa namna gani? Tunapatanishwa na uzima wa Kristo. Sikiliza hapo. Yaani hakuna lugha nyingine, hakuna namna nyingine. Tunapatanishwa na uzima wa Kristo. Uzima wake ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, wapendwa, hatuwezi tukashinda dhambi. Yaani hilo utakuwa unapigana tu kwa manguvu yako mwenyewe na hautafikia kushinda dhambi. Na utashindaje dhambi? Ni sharti tuweze kujua mambo haya, tuyafahamu, ndiposa tuweze kupokea zawadi hiyo. Hiyo ni zawadi tunapokea. Ni zawadi itokayo moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Anamwambia Baba, damu yangu, damu yangu. Damu yake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Soma Tito 3:5 hadi 6. Tunatakaswa kutokana nini? Kwamba tunamwagiwa Roho wa Kristo ambaye ametumwagia kwa njia ya nani? Ya Kristo. Basi hapo unakuja kugundua kwamba ametoa uzima wake kusudi tuweze kushinda dhambi. Bila Roho wa Kristo, bila uzima wake, hatuwezi tukashinda dhambi. Kwa sababu kwa manguvu yetu tu hatuwezi, we cannot overcome sin. Tutaendelea kuwa na dhambi, maisha ya dhambi. Tutaendelea kuwa wazinzi, tutaendelea kuwa wadanganyifu, tutaendelea kuwa wanyang'anyi, tutaendelea kuwa wakorofi, tutaendelea kuwa wachawi wa aina mbalimbali, tutaendelea kuwa wasengenyaji, tutaendelea kuwa waongo. Hata zaka na sadaka hatuwezi tukakuwa waaminifu, haiwezekani. Tutaendelea kuwa na mawazo mabaya bila Roho wa Kristo, na ndiyo dawa tu ama tiba ya kushinda dhambi. Yaani lengo ni kuishi maisha matakatifu, na hii kuna condition, ni masharti yapo. Masharti gani? Usipojua mambo haya, usipoijua zawadi hii, utaipokeaje? Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hivyo akiwa anajitegemea, kabla hajakuja katika mwili angekuwa kila mahali. Lakini kwamba sasa amezingwa zile sifa ameachilia zile sifa, ameachilia uzima wake, ameachilia na ule mwili wake ameuvunja wa kiroho katika hema takatifu. Basi hapo ndiyo kwamba kilichosalia ama kilichobakia, the survival of Christ in the heavenly sanctuary, ndiyo maana ya Holy Ghost. Ndiyo maana ya nini? Holy Ghost. Kuna kitu fulani, ni nini amekipoteza milele? Msalabani aliposema kwamba imekwisha, hawezi tena akarudia ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ni kwamba alikuwa ni katika hali ya uungu safi. He was in the form of God kulingana na Paulo 2:5 hadi 8. Hawezi. Anaishije leo hii katika hali gani? Yaani kwamba mwanadamu aliyetukuzwa na wakati huo huo ni nani? Kwamba anaeleza kwamba dada wetu anaeleza kwamba alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa Mungu. Hebu sikiliza hapo. Hakukoma kuwa nini? Yaani na kwamba ndiyo that is the mystery, ni siri ambayo hauwezi ukaipambanua na kuifafanua yote, ukaifunua na ukaiangalia jinsi ilivyo. Lakini kwamba alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa Mungu. Kwa hivyo kwa lugha rahisi ni kwamba ni Mungu mwanadamu.
Asili ngapi hizi? Mbili. Mungu mwanadamu. His divine nature and his human nature. Zote ziko ndani ya Kristo, ila utakapozielewa is what matters, ndicho kina cha muhimu. Ndiyo maana katika uungu kuna nafsi tatu, na kusema nafsi tatu haimaanishi kwamba ni utatu mtakatifu, ni kutoelewa na kutopambanua jinsi inavyostahili. Utatu mtakatifu uko na nafsi tatu hai za milele. Katika uungu wa Biblia na roho ya unabii nafsi ni tatu, ila sio zote ni za milele. Kwa nini? Ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa una mwanzo wake, hauja kuwepo milele zote, na ndiyo kwamba ni kila kitu kwetu. Kwa mujibu wa Selected Messages Book 1 page 244 paragraph 1, ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu, ni kila kitu kwetu, na ndio umeasilishwa katika nini? Uungu. Ametoa uzima wake, uungu wake, his divine nature, ametupatia his divine nature. Na ubinadamu wa Kristo, sikiliza wapendwa, ubinadamu wa Kristo ndiyo umeridhishwa vyote, umeinuliwa. Kwa sababu gani? Umeokoa jahazi. Hata inapoelezea kuhusu Yohana 5:26, alimpa mwana uzima nafsini mwake. Ubinadamu ndio umeridhishwa kila kitu, umeinuliwa zaidi. Upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka. Sasa upatanisho, kinachotupatanisha ni uungu wa Kristo, full stop. Kinachotupatanisha ni nini? Ni uungu wa nini? Wa nani? Wa Kristo, yaani uzima wake, damu yake. Leviticus 17:11, uhai huu katika damu. Naomba nisome hiyo tunapohitimisha. Leviticus, mambo ya Walawi 17:11. Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Damu ya Kristo ndiyo inatupatanisha. Unafikiri kwamba there is power in the blood, kuna nguvu katika damu. Damu ipi? Damu ya Kristo, Roho Mtakatifu ni nguvu inayo nguvu ya kuondoa dhambi. Ukimpokea Roho wa Kristo utakuwa umepokea nguvu ya kuondoa dhambi, ya kushinda dhambi. Yaani kwa namna gani? Yaani utafikia kiwango unaishi maisha ambayo utachukia dhambi, kama vile malaika wanaona kinyaa katika dhambi. Mbona sisi dhambi imekuwa ni chakula kwetu? Kwa nini mpendwa? Kwa sababu hatujatambua dawa ya kushinda dhambi ama tiba. Dawa ni Roho Mtakatifu, tiba ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wake, nafsi ya tatu katika uungu. Na nafsi ya tatu katika uungu ni nini? Ni uzima wa Kristo, ni Roho Mtakatifu, uzima wake ambao ulijitegemea lini? Wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ikimaanisha kwamba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwepo na nafsi hizi mbili. Na sasa hivi inamaanishaje? Roho Mtakatifu ndiyo amekuwepo milele zote, lakini sio kama nafsi iliyojitegemea, kama asili ya ndani, uzima wa Baba na nani? Na Mwana. Sasa inapofikia kwamba anazaliwa katika sura nyingine, alitoa uzima wake, alitoa uzima wake ukajitegemea. Alipokuja katika mwili, uzima wake ulijitegemea. Roho Mtakatifu alijitegemea kama nafsi ya tatu, na si kwamba ni mtu lingine ama ni utakuja kuenda kufika mbinguni uanze kuuliza huyu Roho Mtakatifu ako wapi, anatembea wapi, nikaweze kumuona, ameketi wapi nimuone. Usitarajie hiyo. Inakuwaje sasa? Yaani hata ukisoma Yohana Injili 3 kuanzia 8 teremke, Utaweza kuona hali fulani ya kuweza kuelewa mambo haya kwamba kirahisi Roho Mtakatifu baada ya kwamba Kristo amevunja mwili wake katika hema takatifu, kinacho sasa fanyika ni kipi? Anaurejesha mwili wake tena kwa njia ya watakaomwamini na kumpokea. Sawa? Kwa njia ya watakaomwamini na kumpokea ndivyo anarejesha mwili wake. Je, ana mwili? Ndiyo. Mwili huo ni wa aina gani? Mimi na wewe. Hebu sikiliza sasa. Ule uzima wake, ghost yake, Holy Ghost, Roho Mtakatifu, anafanyaje? Tunapojazwa na uzima wa Kristo, je, ni mwili au si mwili? Kwa hivyo, wapendwa, kuna mambo mengi ya kujifunza. Kwa njia hiyo, ukisema kwamba kulikuwa na nafsi tatu hai za milele, hakuna kitu ambacho mwana wa Mungu amekitoa. Hajatoa kafara yoyote kwa ajili ya sisi kushinda dhambi. Jambo la kwanza, hautatoka ushinde dhambi. Hiyo nakwambia free of charge. Kwa sababu gani? Ndiyo maana wengi wakiwemo viongozi wakiwa ndio wanaongoza hata katika maisha ya kutenda dhambi, wao ndio wazinzi wa kwanza. Wanazini mchana peupe kwa sababu hawana nguvu ya kushinda dhambi. Waizi wa pesa, iwe sijui ni zaka na sadaka, dhambi za aina yoyote, na wamehalalisha dhambi, hali ya kuvunja hata Sabato. Wamewaongoza washiriki kuvunja Sabato. Hiyo ni dhambi, yani hizo zote ni madhambi, kwa sababu hawajui tiba Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana wamehitimisha kwamba hatuwezi tukaishi maisha matakatifu, bali tutaokolewa kwa neema. Pasipo kuelewa kwamba neema, inapozungumzia neema inarejelea kwamba ni Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Faith and Works ukurasa wa 38. Hawatatoka wafanye nini? Washinde dhambi. Tutakapokuwa na uelewa sahihi kwamba Roho Mtakatifu ni nani, ni nafsi ya Kristo ya uzima wake, ndiyo zawadi tunayopokea kutoka kwake, tutaweza kupata nafuu. Na Utatu Mtakatifu ukiwa na nafsi ya tatu ambayo ni tofauti na uzima wa Kristo ambayo imekuwepo milele kama nafsi iliyojitegemea, hapo hakuna asubuhi. Huwezi ukashinda dhambi, huwezi ukapokea zawadi hiyo, bali utampokea shetani ama utapokea uvuvio wa nani? Wa shetani, na matokeo ni maisha ambayo hayaeleweki. Basi iweje kwa wale wanaoamini ama wasioamini kwa nafsi tatu katika uungu? Wanaoamini kwamba nafsi ni mbili tu ama nafsi ni moja tu, yaani wote lengo ni moja, ni kukataa kafara. Wote ni kukataa kwamba Kristo ama mwana wa Mungu hajaweza kufa kwa kitu chochote ama kwa kitu fulani. Ndiyo maana wanaamini kwamba alipomaliza shughuli yake alipaa mbinguni akarudia katika ile hali yake na maisha yakaendelea kama kawaida. Lakini hawaonyeshi ni kipi alikufa kwacho milele, uzima wake. Anaishi mwanadamu aliyetukuzwa milele. Ubinadamu ama uungu wake ametupatia, ametoa kwetu kama zawadi tuweze kushinda dhambi. Petero wa pili 1:4 ameturidhisha. Hata ukisoma Mithali 8:21, apate kuwaridhisha wale wampendao. Tunarithi nini? Uzima wa Kristo. Bila kutambua hiyo, hakuna kitu tunarithi na hatuwezi tukaishi maisha ambayo ni matakatifu. Utajaribu kwa uwezo wako, lakini bado hautafikia kushinda. Mungu akubariki. Tutaendelea katika sehemu ya pili, ila ni muhimu sana, na hata nitakaporudi katika sehemu ya pili tutaweza kuangazia zaidi suala hilo la kwamba hema takatifu na upatanisho, na ni mambo ya msingi sana.
Unaweza kuwa unadhania kwamba unao ukweli, unatetea ukweli, bali ndugu yangu, dada yangu, unatetea shetani namba moja. Tutajuaje? Maandiko yako wazi, roho ya unabii iko wazi. Lakini pia usije ukasahau, ukisoma roho ya unabii na Biblia kwa roho bila kuongozwa na Roho wa Kristo, utakuwa unayatafsiri vibaya. Usalama wetu tu uko kwenye kufanya nini? Kunyenyekea, mbingu zitufunulie. Mbingu zifanye nini? Ziweze kutufunulia. Basi kwa sehemu ya kwanza naomba niweze kuishia hapo. Tuweze kumaliza kwa njia ya kuomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, uendelee kuinuliwa, kuhimidiwa, kwa maana unastahili sifa. Asante kwa sababu mmekuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki cha jioni ya leo hadi tukafika tamati. Hapo tunarudisha shukrani kwako. Hatuna lolote la kuweza kujisifu kwalo. Samehe dhambi zetu na makosa yetu, na hasa tusaidie tuweze kutakasika, tuishi maisha matakatifu, kwa sababu tiba ilishatolewa kwa njia ya uzima wa Kristo, kafara ambayo imefanyika, yaani ikatoa njia ili kwamba tuweze kupatanishwa. Ila shetani amedhamiria kwamba amekusudia kwamba watu wako waendelee kuishi na maisha ya dhambi, wakiendelea kufarijika kwamba wataokolewa ndani ya dhambi. Saidia kila mmoja wetu awe na malengo ambayo ni kwamba ni kuishi maisha matakatifu, na inawezekana. Tulinde tena hata katika kipindi kitakachofuata. Ni katika jina la Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni.
Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.